Karibisha kwa ibada ya siku ya kwanza ya mwezi wa sita. Tulikuwa tunatia wakfu iwe kazi zetu na biashara zetu kwa jina la Yesu Kristo. Twende kwa maandiko. Proverbs chapter 30 verse 7. Tuanzie hapo sasa. Nahubiri dakika kidogo tu, alafu tuachilie fire ili Mungu atusaidie. Proverbs chapter 30, hiyo ni Mithali chapter 30 verse 7 to 9. Nasema nini?
Mambo haya mawili nimekuomba, usininyime kabla sijafa.
Huyo mtu anasema mambo mawili nimekuomba, usininyime kabla sijafa. Dambitoka. Huyo ni mtu anaishi katika maisha yake na vyombo zimekuwa sawa sasa, si kweli? Mambo mawili nimekuomba, usininyime kabla sijafa. Ni nini hiyo? Ni nini hiyo sasa? Amesema
Uniondolee ubatili na uongo.
uniondolee ubatili na uongo.
Usinipe umaskini wala utajiri.
Unasikia hiyo? Na nasemanga hapa, usinipe umaskini wala utajiri. Yaani nikuwe hapo tu, sina shida ya milioni 2. Hivyo tu, sina shida. Naona sasa ana balance, usinipe utajiri wala umaskini. So inamaanisha huyo mtu maisha yake iko sawa. Ama iko aje? Si tajiri sana. Na si maskini. So ako hapo tu. Unajua Bible inakataa umasikini na nguvu zake zote. Akisoma, soma vitabu za Biblia uone kutoka Genesis to Revelation. Bible hairuhusu watu wa Mungu wakae na umasikini Bwana Kamau. Why wakati ulikuja ulibarikiwa? Mbona kwa ile maisha? Mbona wengi walikuja wakiwa hawana pesa? Mbona wengi walikuja wakiwa wanakaa maisha hii na Mungu akawabadilishia? Mungu hataki hiyo zori. Sasa huyu mtu anasema nini? Usinipe umaskini wala utajiri. Balance maisha yangu tu. Twende.
Unilishe chakula kilicho kadiri yangu, nisije nikashiba nikakukana.
Unipee chakula ambacho hakina majivuno. Unipee chakula kile yani kinatoshana na mimi. Chakula cha kiwango yangu tu. Nisije nikashiba nikakukana. Ndio maana watu wakishiba sasa wanasahau Mungu.
Nikasema,
Ukiweka 50,000 hapa unarukwa na akili. Zangule sia kila muthemba. Mimi zoeto nipe 50,000 napiga mahesabu nitaanzia wapi? Chachi ndio iko hapa. Hata 500 haitoshi. Niwekelee mita kwenda juu. Nitasikia at least itafanya kazi mahali. Kidaka 50. Utafanya nini? Utaanza wapi? Itanunua mabati ngapi? 10 million. Ikaisha. Ukiwa umekaa chini tu. Ungeongea na mic hii bana. Si? Peana mic hapo. Hawajasikia watu. Ati ulifanya hesabu ya hebu tuongee. Ilikuwa lini hiyo? Mama. Ni kweli alikwambia ama ulikuwa unaona amenyamaza tu? Haya, tuambie ulifanya nini?
Hii ni serious. Nilifanya hesabu ya 10 million ikaisha, na sikuchukua kalamu, kichwa
Ukafanya tu na kichwa tu.
tu hivi ikaisha.
Ikaisha.
Serious. Na watu hapa wanaomba 50,000. Haya, hapana.
Na kuna wengine wakipata 50,000 washikia hata chachu wakuji. Hata si 50 30.
Serious, niliomba nilifanya hiyo hesabu haki ikaisha.
Hata wachana na 30. Ako na unga, amerefill gas, ako na maji ya kurefill na dispenser. Na atifani, wewe umeenda mbali. Kwani kwenda wapi? Wewe umeenda mbali. Meko tu. Na unga hapo tu kakafagara. Na ako na pesa ya kununua tumetumbo na kanyama. Umuoni hapa. Wache ishiwe. Sasa kuna mchawi. Wameinuka. Hata usiku niliota nikikula. Si kukula. Wewe ndio unaongozwa, wewe ni mlafi. Ndio ona unaota zile ndoto zenye unapenda. Mtu anaotanga kile anapenda. Sasa unaambia ati mchawi, mchawi wa wapi?
Wewe wakati ulishiba unaenda kuabudu Mungu. Au kwenda kuabudu Mungu. Mtu anaota kile anapenda. Kila wendete utaota hiyo. Kama unapenda matumbo utafuna blanketi usiku mzima. Mimi siku moja nishaiota nyumbani nikikula chapati. Nikiwa mdogo, si saa hii. Yaani niliamka meno ikiwa na uchungu. Sasa nini nini? Kuangalia blanketi pande moja mate imejaa hapo nikasema ah, kumbe ni ndio nilikuwa nakula usiku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unapiga hesabu ya 10 million ikaisha. Wewe niambie. Huyu ni mtu ako na maono. Mtu hana maono, umpe hata 100. Taenda tu atembea kule mandazi, smoky na rudi kwa nyumba. Na anunue simu ya 30,000. Abaki na 20. Ya kutap tap saa 1 usiku, tap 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 tap. Bwana asifiwe sana. Aliyasema nini? Twende basi ngapi?
Uniondolee ubatili na uongo. Usinipe umaskini wala utajiri. Unilishe chakula kilicho kadiri yangu. Nisije nikashiba nikakukana. Nikasema, Bwana ni nani?
Bwana ni nani?
Wala nisiwe maskini sana nikaiba.
Unaona?
Na kulitaja bure jina la Mungu wangu.
Wala nisiwe maskini kaiba. Yaani huyu mtu anasema we Mungu balance maisha yangu. Nisikope, nisiwe maskini, nisiwe tajiri. We balance hapa, sitaki kuiba. So shida inaweza kufanya uibe. Si ni kweli? Shida inaweza kufanya hata udanganye mtu. Ndio watu wengi wanakimbilia hii maneno ya wizi juu ya shida. Matatizo ni mingi. Vijana wanakaa tu wanaona wacha waende wakaibe kwa sababu ya shida. Maana maandiko yanasema, wala nisiwe maskini yani nikaiba. Huu ni mwandishi wa Proverbs anaongea hii maneno. Maana alipiga mahesabu akaona hii maisha vile iko, nafaa nikae hivi, nikae hivi na nikae hivi ili nifanikiwe. Ili nisishibe sana nitusi Mungu. Unipe chakula cha adaa, yani chakula ambacho ni chakula sasa, Yaani ni chakula chenye hakitanipatia kiburi. Usinipatie utajiri yenye utanipatia kiburi, na usinipatie umaskini ambao watu watanitusi ama kuniongelea vibaya. So akasema wewe ni balance maisha yangu tu. Na leo si Mungu abalance maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mahali unaegemea pande moja, naomba Mungu akutoe hapo sasa. A balance.
Amen. Amen.
A balance hapo tu. Hata kama utaendesha V8, uendeshe tu Vanguard, uendeshe X5, uendeshe Vitz kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hello? Si ni kweli?
Hello.
Hii Vanguard wewe nayo. Sasa wewe usipate hiyo. Usipate hiyo hiyo tu, ushukuru Mungu kwa hiyo. Usipatiwe hiyo nyumba tu ambayo unataka. Hiyo nyumba unataka kuishi. Mungu abalance hiyo maisha. Na hivyo ndio niliambianga Mungu siku nyingine wakati aliniita. Nilisimama mahali pipeline nikamwambia sasa Mungu, si umeniita, nimeacha kazi, angalia mambo vile yameenda, nimechotoa vitu zangu zote. Sasa mimi nikikutumikia, ni balance tu maisha. Balance tu, nisipigie mtu simu nimwambie sina unga. Hey, maisha kama sana nakuandikia message wewe piga mahesabu. Saa ngapi? Saa 1 usiku naambia kama hapa kimeumana. Tuma tu 100 ninunue unga. Siku nzuri. Unja hiyo bana. Hiyo miaka tulipita. Sema amen. Na sitaki kurudi huko. Kama unataka kurudi. Unataka kurudi huko? Maadui watakucheka basi ukiwa kama hauna kitu ya kufanya na kama huna kazi wala huna biashara. Wakati mtu amekaa chini basi unajua tunadedicate biashara na kazi zetu. Si ni kweli? Tunazifufua. Kama kuna mtu alikuwa anaizamisha inafufuliwa tena. Kama kuna mtu alikuwa amekufungia kazi inafunguliwa leo. Kama kuna mtu anakuinukia kwa kazi, si bwana tushi wewe yako si uliona. Huyo mtu asikuongelesha tena. Si alinyamazanga mpaka wa leo. Na alikuwa anakuamukia kila asubuhi. Nini ilimnyamazisha? Sasa unapotia kazi yako wakfu, kama kuna mtu anakuinukia ananyamaza. Kama ni biashara, mtu alikuwa anakuchochea kwa wateja ama kuwafunga, ama unaweka biashara karibu na mtu anatumia miti shamba, Mungu anapika hizo maroho na anakuletea wateja kwa jina la Yesu Kristo. Maana ni Mungu, ni haki mbele za Mungu. Kila mtu ale na anywe na ajifurahishe katika mema yote na katika kazi yote ambayo anafanya. Lakini hii ingine inatokeanga huku ni ya mapepo na ya wachawi.
Adui yeye hatataka ufanikiwe na hatataka uendelee vizuri. Adui hatataka ukuwe na hiyo kazi hata na ukuwe na hiyo biashara. Adui atafurahia wakati utapata pesa na unaotibu magonjwa. Atafurahia wakati ambako wewe utaishi tu maisha ya kukopa na maisha ya kuhangaika. Hiyo ndio adui. Saa hii posti picha ukiwa hapa kwa ndege, hakuna mtu ata comment. Enda posti picha kwa Facebook ukiwa Jogoo Road ama ukiwa town ile nyumba kubwa hapo, hakuna mtu ata comment. Enda mazingira ingine uonekane hapo ukipanda ndege, ndio utaona wachawi vile wata comment hapo. Ai. Ndio unaona vile wata comment hapo, wataongea vitu zote zote kabisa. Lakini post hapo ukiwa hapa tu. Ndio hata mimi siposti kwa Facebook. Kwa Facebook yangu hakuna picha. Profile peke yake tu. Ama za kazi zingine bora mimi siapii hapo. Wataongea yao yote kabisa kabisa. Mara hiyo hapa tunajua, hapa tunajua. Hapa tunajua. Hata Mombasa tunajua hapa. Siku moja naomba wapozie picha ukiwa yani hata kuangalia number plate za gari hizi za Kenya. Huu mtu ako wapi na si ya Tanzania na si za Uganda. Uposti picha ukiwa kwa biashara fulani, kwa ofisi fulani, watashangaa. Hapo ndio unaona wengine wanaanza kujirudisha, watu mkue marafiki cha nguvu. Wakati Yesu alishinda vita, hata Wayahudi wengine walijilazimisha, hayo situkue marafiki hata kutoka leo. Si ndio? Saa hii mweshe ingia hapa tu yeyote. Watu wote wanataka namba yake, watu wote wanataka kupigwa picha naye. Si ni kweli? Haiyo ndio ndenge anatoka na visa tu. Napiga picha alafu we akadhie ndiye unazimale cha pa status kwa reel kwa wapi Instagram we ndio wa comment. Piga picha hapo ukiwa tuna mtu mnajuana hapa, kuna uta comment. Si ni kweli? Hakuna? Hello? Lakini nataka kutoka leo tunapoanza mwezi huu, pigwa picha moja hivi tu. Yaani isitoe marafiki, isitoe ulimwengu, watu washangae umetokezea wapi? Ni njia gani umekuja nayo? Umefika aje? Hii connection imetoa wapi? Kama mama alipokuja hapa wiki moja niambia ameenda kwa mchungaji. Na ananiambia yeye sasa yeye ametembea na ametoka ametoa. Yaani ameondoka kila kitu. Niambia vitu hiyo yote nataka tuachane nayo, tuongee ya Yesu Kristo. Hiyo ndio itatusaidia. Usiniambie ya yule ama ya yule. Tuongee ya Yesu hapa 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 tu. Mimi sitaki kujua. Alipokuja hapa akaangusha madhabahu. Pa! Tatu hazikuisha. Sasa alikuwa anakuja tena. Anataka kukuja katikati ya Sunday. Anasema anabeba na karatasi, tunabebanga za shukrani. Kuja wekelea hapa. Alisema anataka kuja na surprise ya kwamba naambie watu kuku yataeleka. Shangilia Bwana kwa makofi. So hiyo tutafuta KK Security tusindikishe. Unajua KK? Unajua? Inasema ni 2 Corinthians chapter 8 9. Ndio tuingie Deuteronomy nikuhubiria sasa. 2 Corinthians, hebu angalia hapo. Chapter 8 verses 9 peke yake. Habari za Yesu Kristo. Sikia hii.
Maana nimejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Sikia hiyo. Ungamela bau. Sasa sikia habari za Yesu Kristo. Yeye alipokuja duniani, nataka tuongee tuelewane vizuri hapa. Alipokuja duniani, alikuja hali ya umaskini ijapokuwa yeye ni tajiri. Yeah? Unajua mimi na nasikiaga kitu changu cha tajiri. Yeah?
Wewe toka hapa wewe uende kule klabu uone. Watu wamekodisha masubaru huko na magari majeshi. Si ni kweli? Tumepita huko na mtu tumepita kwa barabara mkaonanga huko. Wamesimamisha gari ukipita hapo utaona hapo. Wewe umepita hapo bana kama hii side hii side hii. Gari zinapakiwanga mpaka unashangaa nini iko hapa. Siku moja nilipita nikashangaa, ai nini? Kama andiko. Nikaambiwa hapana, hizi ni raha ziko hapa, ni vilabu ziko hapa, wanajua maisha yao. Yaani magari zimepakiwa mpaka zimefunga njia ya kupita watu. Si ni kweli? Lakini kanisa nini makase na mangule kunguni inapita kaya mbele. Kwenda kabisa. Ya. Wenda huko ujione na nini hicho ni kweli? Enda uone vile vile si ati ni wenda na sema kama unaonanga. Yeah. Usielewi baya. Watu wamepaka hata si mlikuwa mnaenda kitambo. Si mlikuwa mnaona? Kama si ni kweli? Watu wamekaa huko na ukipita kuna zile balcony hizo bar ziko kule juu. Yaani wasichana wamekaa kule na watu na macho nne zile za black. Wanauma kuku kwa na pombe wana meza. Alafu wewe unasumbuka hapa huna lolote na aibu ya kwa jina la Yesu bana. Kwenda kabisa bana. Hiyo haiwezekani. Wewe ukitaka kujua na ubiri wokovu ya pesa wewe toka uende. Lakini wokovu si maskini. Nimesema aje? Nitakupea chakula chako, nitakupea chakula kizuri na usinipatie umaskini sie nikaiba. Usinipatie umaskini sie nikakopa. Usinipatie umaskini sie nikachekwa na watu. Kama hao watu pia wanakaa hivi wanasema sisi hatuwezi kufanya kazi. Tunataka kufanya kazi. Tunataka kubarikiwa. Tunaomba hizo kazi tuzipate. Lakini hii block inatokanga wapi? Wachawi wote wagongwe na fire, mapepo yao ivunjike. Yeyote anashika kazi yako, anashika biashara yako, leo hii afure mwili na asipate amani. Yeyote anashika maisha yako leo hii yagongwe na fire. Minyororo yote ya ukoo na nyumbani na marafiki wanafiki wapigwe na radi Yesu Kristo. Umasikini wa baba yako, mama yako, babu yako uliwamaliza, hautakumaliza wewe. Ati vile baba alienda sasa niende hivyo, vile ukoo alienda niende hivyo. Hapana, haiwezekani. Niliona hapa vile nilitana nafasi vile mlikuja nikajua wa kumbe ni kweli. Umechoka. Watu kwa wanakaa vizuri. Enda Java, hata iko hapa karibu. Ukae huko ujione. Yaani watu wanasema leo breakfast si kwa nyumba. Wanaenda Java na familia. Yaani wanakula 9000 breakfast. Ndio? 9000. Na kuwe bao na pia kwa ukajuma hata ujui utafuliza ndio upate gari ya kurudi kule umetoka. Mimi naomba hivi, tukutane leo, nikunguze na mkono, ubarikiwe ukuwe partner wa hii madhabahu. Ubarikiwe ukuwe partner wa hii church. Ubarikiwe. Mimi baraka zangu ziko kwenu, mpaka nitume radi kwenu, nitume fire kwenu, chenye kinawasumbua ili mukuje tujenge nyumba ya Mungu. Yes. Wewe jana mwenye anabarikiwa anaenda, huyo sina shida naye. Aende tu, hakuna shida. Katonga mwakine mbepo. Ati imesema sasa Bwana Yesu alikuja ali wa maskini akazaliwa kwenye, imagine Jesus mwenyewe na ufalme wake mkubwa wa dunia hii, mwenye ni mwana pekee mbinguni, ye akachoose azaliwe kwenye ori la ng'ombe, kwenye chuoni, ili uzaliwe ozali ile kali kama ile kali ya kuzaliwa kama nini, kama
Nairobi Hospital.
Na Mata hapa. Mata.
Mata. Ina, Sha, Mpisha, ile zuri. Aga Khan. Unaona sasa? Yeye akajifanya kuwa nini? Kuwa maskini. Akae maisha ya umaskini. Azaliwe kwenye hali ya kudharauliwa na ya aibu, ili sisi tufanywe matajiri wa hapa duniani na kule mbinguni pia. Usiniambie ati mbinguni. Petro akaliuliza aje? Tumeacha kile tukakufuata. Pewa nikaambiwa hapa duniani mashamba kila kitu. Sasa nataka uangalie kizungumkuti inakuanga wapi hapa. Yaani baraka zikienda hivi, zikikuja hivi na wewe unaenda hivi. Na kama si adui ufunganga hizi vitu ni nani?
Kama mtu anaweza kuja hapa akiwa anadaiwa na madeni, anakaa maisha mashida, na Mungu amkomboe, naone Mungu. So inamaanisha kwamba ni Mungu hana shida, ni hii roho ingine ya kuzimu ya mapepo na wachawi. Yes. Ukipanga hii kitu inatokeanga tu, mtu mwingine anatokea kwa anaenda hivyo. Ukipanga hii ingine inatokeanga tu, inaenda tu hivyo tu. My friend, tumetoka nchi yenye kundu kuisua, mahali kuna jua na wachawi wameokoka maina akandeti. Wachawi huko kwetu wameokoka babo. Wanaendanga church kwanza, misa wanakula. Misa wanakulanga baba inaabudiwa. Sijui ndani. Wanaenda huko. Ni hasira za wachawi. Yaani wanaenda huko wanaokoka kabisa, mwenye hata iwe ndio wa kwanza. Si ndio? Na tumetoka place iko na jua kali sana, mwezi wa 8 huko Onguziki. Nduze amekaa hapo hivyo kwa anatana. Wewe vipi kama mwezi wa 8 utajua mwezi wa 9. Utashangaa. Huko ndio tumetoka huko. Ndio tukuje nchi ya ahadi. Kule tutainvest manyumba, tuinvest visima za maji, tuinvest maploti hiyo area, tujengee wa student kule. Kule kuna university, tuweke mahoteli makubwa, tujenge nyumba kule Kitui Town, tufanye vitu na wewe ufanye vile njia kwenu kwa jina la Yesu Kristo, ili maisha ya kesho ukue mtu mwingine, watoto wako warithi kile ambacho litafuta ukiwa na nguvu. Yesu akafanyika kuwa maskini ili tuwe matajiri. Hivyo ndio maandiko yanasema. Mimi hizi vitu zafanyanga nakosa kulala. Acha nikwambie ukweli. Wewe ulikaa hiyo siku ni lazima kupata usingizi. Usiwe kazi unapiga mahesabu ya kesho. Unapiga mahesabu ya kesho ama unatoka mitaa. Unajua kama mtokangi, unatoka mitaa unaenda unaangalia vile maisha kule nje vile iko. Si ndio? Watu wanatoka na familia zao wanaenda kukaa tu mahali tu. Hawana haraka. Gari yao imepaka hapo tu wanangojea kurudi nyumbani. Wakiwa na Mungu. Sasa hivi wako na Jesus. Hawakaribiani na mambo za mapombe ama nini, wako sawa tu. Ili uheshimike, ili ukae na amani. Yesu Kristo alikuja bwana Kamau, akuwe maskini ili ukae vizuri. Yaani alimaliza kila kitu, atuweke ufalme, atuondolee magonjwa na atuondolee maisha ya shida na mahangaiko. Ndio unaona leo hii Mungu abariki kazi ya mikono yako, abariki yani kile unafanya, na akupatie connection, na akupatie watu ambao wanaweza kukupeleka mbali kimaisha. Rudia hiyo verse tena. Verse 9, rudia tu peke yake. Sasa huyo ni Yesu. Nitakupeleka kwa kitabu ya Old Testament. Pia inasema hivyo hivyo tu. Inasema nini hiyo? Hebu rudia tena.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Maana Basi. Soma hiyo kama. Lakini shetani anasema hai msisome hiyo. Hiyo haifai kusoma. Deuteronomy 15 verse 4 to 6. Deuteronomy chapter 15 verse 4 to 6. Kumbu la Torati. Wale kule nyuma mnanipata vizuri jameni. Deuteronomy chapter 15 4 to 7. Mimi nasema dedication ya kwanza ya mwezi. Hata heri utoe ukose kutoa zile zingine za katikati ya mwezi. Ukuje hii ujiandae ile ya mwezi. Inakuanga ile kubwa na kitabu tulikuanga nayo peke yake. Ya kugonga wachawi wote na kuamua. Inasema nini? 15 4 to 6.
Lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atawabarikia kwenu katika nchi.
Ngojea, ngojea kidogo. Ati nini? Kwa?
Lakini hawatakuwako maskini kwenu,
Maskini kwenu.
Kwa kuwa Bwana atawabarikia kweli katika nchi
Katika nchi
akupayo Bwana Mungu wako, uimiliki iwe urithi wako.
Mungu wako, uimiliki.
Kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo, Kuyafanya. Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa. Tena utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao.
Basi. Nasikia hivi vile iko zuri. Eh? Yaani ni ya kwamba one, ili utajiri ukuje, ili akubariki, kwanza shika sheria. Hiyo ndio sasa kifunguo sasa hizo. Kwanza shika sheria hizo. Hii ni yani ahadi ya Mungu tu, sio sheria. Ikiwa mtashika hukumu hizi, hakutakuweko maskini kwenu. Hakutakuweko. Kama mtashika sheria hizi. Unajua Mungu akikupatia pesa, anataka hizi pesa utumie kwa njia ambayo ni nzuri. Mungu akikupatia pesa, anataka utumie pesa na ukule vitu vilivyo vizuri. Biblia inasema aje? Kwani kutoa fedha kwa kitu ambacho si chakula? Si tulisomanga hiyo? Kwani kutoa fedha ni Isaya. Kwani kutoa fedha kwa kitu ambacho hakishibishi? Kuleni kilicho chema nanyi mtaishi. Mtajifurahisha nafsi zenu kwa unono. Maandiko yanasema hivyo. Hakutakuweko na mwenye kukopa na hamtatawaliwa, wewe ndio utatawala. Ukiwa unadaiwa utatawala na huyu mtu. Atakucontrol vile anataka. Na utamwambia kitu. Sasa hii pewa lift hapa na mtu uende nyumbani. Huyo mtu atapitia kwa vitu zake, afanye shopping, kaa kwa gari, ndio kuna ingia lift. Pewa lift sasa hii ukienda nyumbani utajua. Hata tulikuwa tupitie mahali fulani, utaenda na wao tu, na utabaki kwa gari. Tulikuwa tupitie mama si, wanasimama tu, anasimama marafiki zake, kakaa hapo. Sasa anakufungia gari vio, najua vile mwako. Sasa hapo bakwe. Wakati wasi fanyie kitendo. Si ni kweli sasa ndo lini?
Kenye ilikasirisha mzee kabisa. Tulikuwa tuende asubuhi ushago. Tulikuwa tuende asubuhi ushago. Mtu asubuhi kumpigia akatuambia mimi niko ushago.
Unaona aje? Ama unaamuka anakuambia tutatoka mapema asubuhi. Wewe unaamuka magware magware, chai saa 12 umepika chai. Umevalisha watoto nguo. Jamaa hata kumbe hata ana haraka bana. Wewe mwana saa mwanza mpaka niuye lunch wewe pia sawa wewe. Wewe una kitu gani hapa wewe kaa. Kwa lift. Heri niende na nduthi kwenda kabisa.
Tuliacha mpaka tukanunua gari.
Sio nakwambia. Eh? Kama ni kweli hiyo. Huyo mtu atatawala. Hata akwambia anapitia Machakos, ataona rafiki yake. Wewe utajipanga tu. Si bora ufike nyumbani. Hata kama ni saa ngapi? Eh? Na atachukua mtu mwingine amweke hapo tu karibu na wewe na utaongea kitu. Ndio naamwanga heri uspend uchukue gari uende nayo nyumbani bila stress. Eh? Ni kama matatu tu. Hautaizuilia kusimama kubeba watu. Ukiingia hapa fedha utasimama ibebe ijae ishukishe. Wapate kuna jamu wapite barabara yezili. Na wewe ulikuwa unaenda si wapi? Kule utaenda kukutupwa. Utafuta njia nyingine sasa kuja bado naenda. Si ni kweli? Eh? Lakini naona Mungu anakuja kutuambia nini? Mungu anatuwazia vitu vizuri. Eh? Tutakopesha wala tutakopa. Hiyo ni sheria zake. Na ndio naona watu wale wako na madeni, tukiomba leo hii Mungu anafungulia njia, wanalipwa pesa zao. Eh? Wale wagonjwa tunaomba Mungu anawaponya, wanaacha kwenda hospitali. Wale wana kazi tunaomba Mungu anawapatia kazi. Wale wanaonewa kazini, wale maadui wanaonea wananyamaza ili ukae na amani. Kama tu utashika sheria hizi za Mungu. Nilikuwa nasema video nilipost hapa, watu wame give up na Mungu, wame give na God, wanasema ati Mungu ni kama kujangi haraka. Lakini wao wanasema hivyo, hawakaange nayo Mungu. Unajua kuna wokovu mwingine siku hizi kuna wokovu mwingine sasa hii imekuja ya kisasa. Usiokoke sana. Okoka tu, okoka tu. Unachoma kamera kidogo. Kuna wokovu mwingine imekuja sasa hizi inakaa aje? Watu hawataki wokovu ya kuokoka kiroho, hawataki.
Yule aliniambia ati nipunguze maono. Nimeona ati yaani sasa hii ndio ulikuwa unaogopa. Ati nipunguze hii maono ni mingi sana. Sasa nitapunguza aje? Wewe sasa hii wewe Mungu amesema habari yako. Kile kinakusumbua. Si unafaa ufurahie. Maana Mungu anakukomboa. Hii maandiko shetani anakuanga kinyume na ni mpinzani. Anakujanga kupigana hii maandiko ili isitimie katika maisha yako. Shetani anakujanga kupigana kile ahadi za Mungu alimwambia. Wakati aliona Adamu na Eve kule shambani wameahidiwa kila kitu, si alikuja akachafua akili zao. Nini nilifanya watu? Na angalia ile damage ambayo tumeingia. Hata kama Yesu alikuja, kuna vitu zingine hazitaibadilika. Yes. Adamu alifanya yao, shetani akakuja akawachafua akili. Lakini hata kama Yesu alikuja, kuna vitu zingine hazitai change. Kufa utakufa tu. Utafanya kazi tu na utatoa jasho. Kuna zile zilipeana hapo, hizo hukumu za Mungu vile alipeana. Maana hao watu wawili Mungu aliwaweka vizuri na wakapatia sheria. Vile walivunja ile sheria, hapo ndio kiliumana. Mimi nakwambia ona hata hizi miiba mnaonanga inadunganga watu nyumbani. Haikuanga. Ngai akwete miwe ya mithia na milulu, ukilima inakudunga na nakuletea nyoka iwe na kuuma. Ndio nanga hawa watu hawakutajwa mahali katika Biblia tena. Walisha hivyo. Abraham ndio alikuja kutajwa na akarekesha kila kitu. Shetani akakuja kuvuruga ile sheria ambayo Mungu aliweka ndani yao. Na alipovuruga ile sheria basi uadui na Mungu na mwanadamu na Mungu ilianzianga hapo. Sasa ukawa na shida. Wakafukuzwa kwa shamba la Edeni. Hata mtoto mwenye alikuja kuzaa mmoja akawa ni katili. Akawa ni maimuna akaua mwingine. Wewe unaona aje? Mungu alikuja kukumbuka watu kupitia Abraham. Vile Abraham naye alikuja. Akafuata sheria za Mungu na tukabarikiwa kuliko yeye. Baadaye Yesu Kristo akaja sasa. Kwa sababu zile sheria wakati mwanadamu aliziasi, shida ya njaa ilianzia hapo, shida ya kujitafutia ilianzia. Chakula ilikuwanga free siku zile. Mungu alikuwa anapatia vitu free. Hata leo kama watu wataasi na kama watu wanasikiza ile sheria wakiwa ndani ya nyumba ya Mungu, katika madhabahu ya Mungu, basi zile vitu watasikia lile neno lile litafanya kazi vizuri. Lakini nao kwa njia nyingine ama lugha nyingine, shida kubwa ni ya kwamba adui 80% amesimama hapo. Maana wengi ni kufuatwa na misingi ya familia, wengi ni kufuatwa na maadui, wengi ni kufuatwa kwa sababu ya nyota yenu iling'aa. Wengi ni vita za wazazi walipigana na watu wengine hapo na hawakushinda. Kama baba ama mama alikuwa na vita ya shamba na ndugu yake, basi wao wakazaliwa hapo. Pia wako katika hizo vita zao. Nyota yako ya biashara naomba ifunguliwe, shetani apende asipende, adui apende asipende, ifunguliwe na uende mbali na ufunguliwe milango, wengine tu fly na tu travel. Twende tufanye kazi kihuduma na kila kitu. Watu tusiowajua na waje kununua kwetu na waje kutupa kazi. Nairobi hii uishi kwa amani na ubarikiwe, ukuwe miongoni mwa wale ambao wanashuhudia ya kwamba nimeona Mungu. Ukuwe miongoni mwa wale ambao wanaweza sema njoo twende kanisani nikuonyeshe mahali nilitoa hizi baraka. No. Hata zaidi tukague hapa. Niuliza hapa. Nani kuna 1000 yake ya kutumia, yani si haina kazi? Hakuna. Ni wachache, ni watu wawili watatu. Wina ngili mwewe kite bai ni kesi ngabalo kila manana mene bana ndete. Hauna? Mabra si kweli? Wakati ulikuja kwa madhabahu yenye inaponya, ulikuja kwa madhabahu iko na nguvu, basi ulielewanaje na Mungu wako? Na wakati uliona madhabahu inafanya kazi na imekuonyesha ishara, basi mlielewanaje na huyo Mungu na uliamua aje? Ama bado kwa Mungu asamee kitu anafanya? Aje?
Uli Mombasa huko nzoka. Yaani uende Mombasa kule Malindi kwa mganga. Muniite kwa kioo, kwa na mkatane damu kwa mkiwa mnaangalia jua. Alafu sasa ubebe hizo nyoka ukuje na uchukue picha yangu uweke hapo kwa nyungu na mnyunyizie damu. Alafu ukuje kule nyumbani nimezaliwa, uende ukateke kwa gate yako nikiruka nikute, ama ukateke kwa mahali nyumba yangu iko, alafu useme hujui vile unafanya. Halo, si anajua? Alafu hizi mizimu haziwezi zikaamka hivyo kuja kwako kama hakuna mwanadamu ametumika. Lazima kukuwe na hii neno ya kwamba tumetumwa na mtu fulani, tumetoka mahali fulani, tumeelekea na mtu fulani, tumepitia kupitia madhabahu ya kwenu. Lazima kukuwe na mlango wa kupitia. Pepo haziwezi kuja hivi kwako hivyo unafikiria. Lazima kukuwe na mtu anahusika. Tulibadilishana nguo na rafiki, mlibadilishana pete. Niliona anaendelea vizuri, nikaenda nikafunga hiyo, mapepo ikakuja. Wale waganga wanatuma kutuma vitu zetu, maana katika deliverance lazima waganga wataapia. Na wakiapia utasikia ni mtu fulani anatujua alienda huko. Hata hizi demons unasikianga ziko kwa anga, basi zinapitianga kwa marafiki zetu ama zinapitia mahali fulani tu kutoka watu wa familia ama mahali fulani. Inaamshwa. Kuna watu waamshianga roho wengine ili wawaletee hizi roho za kusumbukana na kuhangaika. Ama ulionekana ukiwa na star yako inang'aa, wakaanza kutafutana na hiyo nyota mapema ili usiweze kubarikiwa na usiende mbali kadhalika na simu. Kwa kwa kuba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi ambao Mungu amewateua na ameweka mahali. Kuna watu Mungu wanga anatenga kwa sababu ya watu wake. Mungu wanga anaandaa watu kwa sababu ya watu wake. Na wale watu wanga wanaandaliwa na Mungu ndio shetani huwa ana fight, msiwahi kutana. Mungu wanga anaandaa watu. Kwani yule Elia si aliandaliwa mwanamke aenda akampikie? Hata Elisha alikuwa anapita njia fulani. Mungu akamwandalia mwanamke mmoja na mzee wake akamwambia huyu ni mtu wa Mungu, basi tutafanya nini? Tumweke, tumtafutie karumu kamoja tumwekee taa. Watakuwa wanalala hapa badala ya kushinda akienda mbali. Elia wakati alikuwa ametoroka kwa sababu ya yule Jezebel, basi alienda kwa mwanamke mmoja na akamlisha na akamwambia kila kitu. Kuna watu ambao wanatengangwa na Mungu kwa sababu ya sisi. Na hapo ndio shetani hatakangi tufikiane na watu. Analeta delay yote, analeta kuwapiga, yani ukienda huku wako huku. Msiwahi patana. Maana nasema aje? Na mataifa watakuja na watakuinua, na makabila za watu watakuja kwako. Yaani anakutafutia watu mko level moja, mnapatanga pesa zinatoshana, mnaishi mazingira moja, mnasumbukanga shida zinafanana, watu mnakaa hivyo tu. Hata itokea mtu ambaye anaweza kuwa destiny connector wako. Si ndio? Wale mnakaa level ndio wanakujanga. Kuna mtu anaweza kaa miaka na miaka na hajai kukutana na mtu muhimu katika maisha yake. Unajua nyinyi mnakutana na watu muhimu katika maisha. Unakutana na mtu unasema, "Wa, huyu ni malaika, si hata si mtu." Unakutana na mtu hata kuongea kwake, vile anakuencourage, vile anakuelezea habari za maisha ya kikazi na kibiashara, anabadilisha akili yako. Kama ulikuwa unawaza chini, unasikia akili yako imefungukana kwa kuongelesha tu. Sasa shetani ako mbioni afukuzanga watu waendange. Wanarudishwa leo na malaika wa Bwana. Kikosi cha mbinguni kitakuja, yani kitaregesha watu mahali wameshikwa Germany, US, Switzerland, America, Kenya, South Africa, kona zote wataregeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Na watakuja kwa njia moja mpaka kwako na hakuna atakayewazuia. Yes.
Mtu aweke mzigo. Yaani hawezi lala kama hajakupigia simu. Hawezi fanya kitu maamuzi kama hujasema kwa kampuni yake. Hai. We. Kusema hakuna pesa. Pale nje kuna pesa bana. Ai. Ama nani Paris wewe unafanya biashara? Si unajua? Hai. Sema hakuna pesa. Hata kuna pesa. Eh? Sasa Mombasa kwa yake. Watu wananunua magari kama kawaida. Eh? Hata yako tuone. Wako hapo na mifuko. Wanaenda. Nasikia ndege wanaenda zao. Hata hapo tujione. Eh? Wewe usisikia ndege zimekaa hazina wateja. Usisikia KQ ikisema kazi iko chini. Wacha mambo yako bana. Usisikia wewe ati KQ imesema ati Jambo Jet. Ati kazi iko chini. Hata SGR. Usisikia? Eh? Haiwezi kuwa chini. Kwanza unakopa ndio ongea na simu, ununue data. Sasa tisa TikTok. Hiyo nini hiyo? Hii ilikuwa ni wedding. Eh? Sasa angalia hii ni birthday. Wewe ya mkato wa bobu. Hii ni birthday. Wacha kusema. Wewe na vile wewe wacha kuchochea. Umechochea. Sasa hii ni birthday. Nataka wewe kwa birthday kumosi hawa. Hiyo ni birthday hii sasa. Mimi yangu hata kipita sikujua. Kapika kiugali hapo na samaki nikakula. Hii ni birthday. Ushaifanyia inakaa hivyo tangu uzaliwe. Eh? Lakini na nyinyi mpaka mkue zile zina mambo ya Yesu Kristo. Haki naambia ukweli. Mungu anachunguzanga roho na anajuanga. Wewe nia yako ni gani Mungu akikubariki? Hiyo ndio sasa kizungumkuti iko hapo sasa. Nia yako ni gani? Ukibarikiwa hapa nia yako ni gani? Utakaa hapa ama utakuwa na shughuli zikawa mingi? Eh? Kiburi itainuka. Kwani hapa imeongea Proverbs vizuri. Imekomesha kiburi hapo. Ndio unaona mwandishi yule alisema moyo ni mdanganyifu. So inaweza tendeka unipee pesa mingi nishuke na kiburi. Ama unipee umaskini nikaibe. So we Mungu, mimi huyu mtu alikuwa mwerevu sana. Hiyo ni maombi aliomba Mungu, anambia balance hii maneno, sitaki umaskini mwingi, wewe nipe tu kenye kinanitosha na maisha yangu. Ili akae vizuri. Eh? Kuna watu wengi ambao Mungu ametenga kwa sababu ya watu wengine, lakini kuna adui aliingia katikati yao. Wewe unajua unaweza pata hata capital ya biashara na shetani akunyime hiyo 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 nyumba. Usipate hata hiyo nyumba ya biashara usipate. Hata kama pesa imepatikana, utatafuta na utapata. Eh? Sasa nakwambia hivyo ndio uinue anga ya maombi na uinue anga ya kiroho. Na ukianza kuomba, kataanga hii roho ya mapepo na umasikini yote kwa jina la Yesu Kristo. Kataanga hizo pepo ni mbaya, hata ndoa zitavunjika. Mnaamkania hapo hakuna kitu, yani mtaanza kukosana bure. Na angalia ndoa nyingi, mzee akivuta kazi wanga zinaisha. Wake wanatoroka wanaenda kwingine. Ama mzee anachukuliwa na mke mwingine mwenye pesa, wote wawili. Ama naongea uongo? Zinakuanga hivyo, pesa ikiisha. Kabisa kabisa, ndoa zingine wanga zinaisha, zinavunjika. Mzee atakaa hapo aone hapana, mama naye atafute mpango wa kando. Ama mzee naye atafute mama mwingine ako na pesa. Basi sura bora ikuwe nzuri tu, ameenda. Si ni kweli? Kwa sababu ya maangano sasa. Bado sisi ni kweli nakuambia. Kaeni na karo na mna pesa. Muamke asubuhi. Yaani mtapigwa kelele na ndio nataka pesa nyingi, ukikaa token imeisha. Ukakaa kazi mpaka chumvi inaisha. Kwa siku ile tuna chumvi imeisha kwa nyumba, mjua maskini imeingia already. Na hamna pesa kununua chumvi. Ah, jua mmeisha. Mtaamkania hapo mkigongana hapo, yaani kama mkaa na chua. Si ni kweli? Hata wazee wanashikangwa na akili ingine chua yani. Anapiga katoto pa toka.
Msenjo. Roho wengine wanashikangwa na yani roho ya hasira kama hana pesa. Hapa katika nataka kuniangalia hii sorry. Nyumba ikaliki. Kwa sababu tumbo inataka chakula. Nyumba inataka kulipwa. Sasa hata breakthrough utaabudu Mungu ukiwa na hofu ya pesa. Utaabudu Mungu ukiwa na hii. Mungu atuondolee hofu yote ambayo inatusumbua tunapokunywa kikombe na damu ya Yesu Kristo. Leo tusafishwe na tupate mamlaka. Mungu atusaidie na akupatie utajiri ambao utalisha watoto wako na familia yako kwa jina la Yesu. Mungu akupatie tu hiyo pesa ulitisha akiba. Na najua mingi inaingia kazi ya Mungu tu. Huwezi nidanganya hapo. Huwezi nidanganya. Najua. Hapa kuna watu ambao wako na covenant kali na Mungu. Mungu ukinipatia hii nitakusurprise. Kama wageni wamekuja na wakabarikiwa, hata nyinyi mbarikiwe. Mungu anibarikie tu watu kama, yani anibarikie tu watu hapa tu. Tuomoke. Na atawabariki tu. Atafungua njia tu. 2 Corinthians chapter 8. Hebu tulikuwa wapi? Tusome verses 11. Kuna verse hapo tuliacha. Hiyo ilikuwa 2 Corinthians chapter 8 9 verse 11 inasema nini? Ile kitabu tulikuwa tumesoma. Deuteronomy imeisha, si ndio? Deuteronomy imeisha. Hebu soma verse 11, 2 Corinthians chapter 8 verse 11. Kuna verse tuliacha hapo. Inasema nini?
Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadri ya mlivyo navyo.
Nasikia hiyo? Basi. Shangilia Bwana kwa makofi. Vile ulivyotaka kupokea, vile ulivyotaka, na wewe hivyo hivyo tu kwa kutenda ukawa hivyo tu. Vile ulivyotaka kupata na ukawa hivi, hivyo hivyo tu. Ikakuwa hivyo. Biblia inasema nanyi mtaitwa makuhani wa Bwana. Yaani watu, yani taifa teule. Watu ambao hawanguzwi na wanguziki. Ama fika nikwambie kitu moja. Unaweza kuwa una pesa mingi, lakini kuna neema inaweza kubeba hivi tu mpaka wale wako na pesa hawezi pata amani wako nayo. Watajiri wako na pesa lakini walali usiku. Ni wagonjwa, wanaongezwa damu kila mwisho wa mwezi. Wanakunywa matembe, wanapumua na zile nini. Si kweli? Na wako na pesa, hawana amani na nyumba zao. Tembea kwa hizi nyumba. Kuna mwingine ananiambia, wewe unaona hizi magorofa unaona hapa? Tembea huko ndani uone. Hizo nyumba zinanga amani. Wako na magari lakini hawana amani huko. Ndio unaona Proverbs inaongea vizuri. Balanzie maisha yangu mimi. Vile ninavyotaka kupokea hata kutenda, basi tukakue hivyo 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 tu. Hai. Na Mungu ananipatia sasa masiku za kazi sasa. Hii June lazima watu wabarikiwe. Lazima watu wabarikiwe. Uende wabarikiwe. Ubarikiwe kikazi, ubarikiwe kibiashara, ubarikiwe kiafya, ubarikiwe kiwatoto, ubarikiwe kiamani. Yaani ubarikiwe na ubarikiwe na ubarikiwe. Yes. Ukiingia mahali wanakuita chairman. Yaani yangu pale naishi wanaitanga chairman. Labda anakuja akaniambia, na hii kazi tunafanyanga. Tunatujanga. Nikamwambia, Mbona haufanyi? Nikamwambia maandiko yanasema aje? Atakayetaka kuwa mkubwa kwao, kwanza awe mtumishi kwao. Atakayetaka kuwa mkubwa, kwanza tumika hapa. Ndio Yesu akachukua mitume akaosha miguu. Akaosha miguu. Afanye. Kwanza akakuwa mtumishi kwao.
Ndio akuwe mkubwa. Sasa na mimi nikacheka kabisa hapa Tasia kwa ndege. Navalia nani suti hapa? Hapa. Nikienda wapi? Tasia kwa ndege nivae suti hapa. Nikienda wapi? Naamka asubuhi hata nitoke hapa niende kwa nyumba. Narudi hapa viatu zilikuwa zimevaa vumbi. Motorbike inapita na kila kitu zimeweka na wa inanimwachia vumbi. Mpaka nikuje nipanguze na tunavaa suti tukaenda tena ya black. Kwenda kabisa. Navaa tu tukienda ile area sasa. Yaani unatoka kwa nyumba, mlango ya gari kwa hapo, unaingia. Unatoka hapo unakuja church, mlango ya church iko hapo, unaingia. Hakuna mahali mtakaribia na mchanga. Utakutana na mchanga tu siku ukikufa tu. Hiyo mchanga tuheshimiane. Ningojea ile siku ya Mungu, si lakini saa hii ile siku ya Mungu ya hiyo miaka ya huko ya 110. Na yako ni 20. Huko. Lakini saa hii tuheshimiane. Wacha watu wenye wanaenda waende. Biblia inasema atakayetoa maisha yake kwa sababu yake ataona uzao wake na ataona vitukuu. Biblia inasema hivyo. Na Mungu hapendezwi na kifo cha mtu mdogo. Oh, anakufa sasa hii hata will utaandika will gani? Watu wanakufa wanaandika will, si ni kweli? Watu wataandika gani? Ngũkũ na mabata ni mamemuzi. Na nambo ile. Ndio utaandika will. Si maraji wanaandikanga will, si ndio? Hata anaandikanga kitabu hata kama jango chake ana ikae tu ready. Na anawekanga wapi? Pale. Kama lawyer. Lawyer anaweza geuka. Will hapa yes, yenye in case ya kuwa hayuko, huyu ndiye. Sasa na kingine hapa Sister wa Yvonne. Unajua Yvonne ndiye alikuja hapa akatusalimia. Sister yake mdogo. Aliumwa na kichwa akaumwa akaumwa akakufa. Sasa mimi naambia Yvonne, wewe si ungenipigia simu hapa nikuje hapo ning'oe hii mapepo hii ningepona. Hii ingetokea maana ni mashetani tu. Hata sikuwa nakumbuka, sikuwa nakumbuka. Sasa ukumbuke aje sasa? Juu huko ulienda uliingia anga si ya Mungu. Ndio hata huwezi kumbuka Mungu kama anaweza kusaidia. Hivyo ndio alikufa na akaenda hivyo. Amezikwa jana. Mwingine naye mzee mwingine alifungana tu. Akafungana ghafla. Hapumui. Kaenda hivyo. Abrahamu aliuliza malaika, ukiwa na wenye haki 50 ama 5 utaharibu? Akasema sitaharibu. Wakapungua mpaka mmoja Lutu alipotoka Sodoma ndio ikachoma. Wokovu wako ni thamani sana katika familia yenu. Waganga wa kienyeji na majini wakiona hiyo familia, wakitafuta mlango wa kuingia, wanapata kuna kikwazo. Yule mtu anakueleza anauliza kikwazo ni nini? Anasema lakini hiyo familia ni sawa, tunaweza ingia, lakini kuna mtu mmoja ameokoka hapo, tunashindwa kuingia. Unaweza ukazuia gari yenye ilikuwa imepangiwa kwenda kuanguka, mapepo zione uko hapo ndani, wasema hatuwezi ingia hapo, kuna mtu ako hapo ndani ndiye ametuzuia kuingia. So kuokoka kwako una save mpaka watoto wako, familia yako, kila kitu, na una save kuokoka kwako. Kuokoka kwako kuna save mpaka pesa zako na kila kitu. Unaona sasa hivi? Mimi sasa sitakufa. Imani yangu, hiyo ni yangu. Si sawa. Leo baba akaanza kuniambia, oh, usikulange nyama, nisikulange maziwa, nisikulange maziwa. Siku hizi pressures ni mingi sana. Pressures zimekuwa nyingi. Sasa akanihesabia wale watu wako na pressure hapo. Akanihesabia watu kama 10 wenye wako na pressure hapo, akaniambia yeye, akaanza na yeye. Mwenye pressure, sababu ya pressure. Sasa ananielezea sasa. Akanielezea. Sasa akaniambia nisikulange nini? Nisikulange nini ya kwanza? Sukari, nisikulange nyama, nisikulange sijui nini. Yaani vitu mingi tu. Sasa nilipomwambia habari za Yesu Kristo, akaniambia mimi nakwambia usikule hizi vitu pressure. Sasa nikamwambia sasa nilikuwa nikuombea yako ipone. Enda ulale mzee, sikuombee. Unajua hata nikiomba Imani yako iko hapo. Wewe mnasema pressure ni kawaida. Mimi kwangu si kawaida. Sikumwombea. Juu hata nisukumie maombi huwezi ingia. Juu yeye amesema aje? Ni kawaida. Na ni kweli zimeua watu huko nyumbani. Juzi nikajifanya hapa nikaenda nikapima nionyeshe shetani. Na shetani nakwambia hii bana mbana. Nipate nikiwa nayo. Utaniona. Ikabalance tu vizuri. Nilikuwa nachokoza shetani tu. Nilikuwa namchokoza nijue. Anasema nini? Na sasa nilikuwa mgonjwa. Daktari rafiki yangu anambia wewe leta kitu nifunge. Hello. Simwende mpate kazi. Wale mko maombi, simwende mbarikiwe bana. Na wale mmetujoin kwa ibada, simwende mbarikiwe. Yaani Mungu akuondolee magonjwa yote. Akuondolee vitani zote. Hii mwezi huu unapokanyanga hii mafuta, yaani na ukunywe kikombe ya Bwana hivi tu. Yule mama alisema niwaambie, hii madhabahu iko na nguvu na iko na Mungu. Naomba yule Mungu anaonekana na wageni leo hii umuone. Umuone vile atafanya kazi. Atachange maisha yako hapo kwa hapo. Hello. Hebu tumalize. Luke chapter 6 verse 20. Tumalizie hapo sasa. Luke 6:20 to 23. Luke chapter 6 verse 20 to 23. Kithaka thiba, kuja kaa hapa karibu na mimi. Wewe ndiye macho yangu hapa ya. Nando hapa. Ngungu ni kwa tabese na mongo. Luke chapter 6 verse 20 to 23.
Akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake, akasema, heri nyinyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Heri nyinyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri nyinyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka.
Ai.
Heri nyinyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashtumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. Furahini siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Maana baba zao
Waliwatenda
waliwatenda manabii vivyo hivyo. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata.
Sawa. Na kulitupa jina linajua inaonekana kama wewe hufai, ati wewe si mtu. Baba nasema furahini na kushangilia na kurukaruka. Heri nyinyi mlio na njaa sasa, hii mwezi mtashiba. Heri ninyi mlio na huzuni, maana hii mwezi mtafarijiwa, mtapata raha kwa jina la Yesu Kristo. Yesu aliangalia watu akaona watu ni jobless, wanakaa tu maisha tu. Sasa tufanye aje haki Yesu? Tunakaa na pesa, msijali. Nakwambia wale wako na mali wacheni na wao. Ndio hawataki jina langu, wacheni na wao. Mimi nawapatia mali ambayo iko na utukufu wa Mungu. Heri nyinyi watakapowashutumu na kuwanenea kila neno mbaya, na kulitupa nje jina lenu. Ikiwa sitoni ikazuanza. Mtu anakuwa anakuona wewe hufai, wewe ni mtu bora kabisa. Hai. Nacho naelewa na maandiko. Yaani sijui nasikia aje. Yaani unajua mimi nasikia hizi vitu kwa anga yangu. Nasikia already ziko kwa anga yangu hizi baraka hizi. Yeah? Yaani kuna siku zinakuja bwana mzee. Hata katikati ya wiki hampatikani, mko busy. Hai. Hata hiyo WhatsApp na unashindanga online na hiyo TikTok utapatikana. Utakuwa unaingia kwa masaa unatoka. Juu hakuna hiyo time. Hakuna hiyo time. Eh? Wewe niambie ukisimamia biashara kama tano, kampuni kama tano, wewe nafasi utaitoa wapi wewe? Usimamie biashara hata upewe biashara kama tano, umanage, utaipatikana. Ukitoka kwa hii ingine unaenda huku unaangalia na huku unaangalia, hautaipatikana. Sunday tu utapatikana. Na unakuja hapa na fungu la kumi umebeba na juala. Si ndio? Utapigiwa simu siku moja, simu yako inakuanga tu, yani iko busy.